Poa kujua history ya town yako ama history ya kaunti yako, penye ilianzia, penye imetoka. By the way, Busia imegrow sana, imechange.
Mwenye
Sana sana sana.
Hata nikiuliza Dangote,
amekuja ajui.
Sio sana, imegrow lakini si sana.
unajua taxi park hapo kulikuwanga na miti kubwa.
Kubwa sana.
Miti kubwa.
Wachana na hii ya maembe ya complex.
Mm.
Hiyo area yetu penye kuna shop yetu ukienda kama mwisho mwisho hapo.
Mm.
Na TK naye anajua sana, mwende kwa TK anajua historia sana ya hiyo miti.
Najua hapo hapo kuna Wasomali walikuwa wanachana jaba, wanachana jaba.
Eh,
Eh.
Kuna miti kubwa ilikuwa hapo. Ilikuwa inaitwa Dhufuluwaya. Sijui kama ndio jina.
eh, ndio hiyo.
Dhufuluwaya hapo wazee wanachana jaba. Na mimi pia si mzee sana, ni venye hapa ni venye tu hali nilikuwa jamaa tao hapo.
Mm. Alikuwa town.
So najua jamaa wasikae wasikae kwa sikia kwa jamaa na mwaka gani?
Ulikuwa unatafuta kuanzia kitambo.
Kwa sababu zinapiga ni za 1990.
Ni ile uli grow kwa mazingira ya kuhangaika.
Yeah.
Sasa most of your time, by the way, TK ni kama most of your time yake alikuwa kwa street.
Mazee niko tao, niko tao.
Ndio sababu alijua hizo area zote.
Mm.
Maembe yenye ilikuwa kando ya complex.
Hiyo maembe hiyo Ottoman ameiangusha by the way.
Hapo hapo complex. Oh, yeah, Ottoman ameangusha. Na hapo complex.
Kama imezeeka.
Complex hapo Dangote complex hapo ilikuwanga nini?
Huyu hawezi jua.
Mimi sijui.
Hiyo ilikuwa Caltex petrol station.
Eh,
Kulikuwa na petrol station hapo safi sana kubwa.
safi sana.
Hiyo ndio ilikuwa the best Busia hiyo.
Bwana, ile soko ilienda wapi by the way? Ilikuwa inaitwa aje?
Kasarani.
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 Eh.
Sijali move huko chini.
Si nyuma, ilikuwa nyuma ya nini?
Nyuma
Nyuma Caltex.
Hapo Hillcrest hapo.
Eh, Caltex.
Hillcrest, ile Hillcrest hapo
Hillcrest hapo.
Hillcrest kando.
Hizo area.
ilikuwa tu soko tu kubwa.
Hiyo ghorofa ya Muhindi around hapo.
Ilikuwa inaanzia hapo kwa nani, kwa huyo Ocheng hapo alia hapo.
Yeah.
Huyo Ocheng, I think Ocheng.
Na ilikuwa soko active.
Ikienda hivi miwa nini nini.
Ilikuwa tu soko tu active tu hata
Mimi imagine
Watu walikuwa wanatoka mbali wanakuja.
ilikuwa tu soko tu.
Chinga, hiyo picha bado niko nayo. Unaona hapo kwa huyu mzee Kabogo penye amejenga ghorofa yake hapo.
Yeah.
Hapo hiyo area alikuwa anauza waru. Ukisonga hivi kidogo hapa karibu na Utamai opposite hapo hivyo. Hapo alikuwa anauza ma fruits.
Yeah.
Sijui kama ni memory ya fruits hapo hivyo manini, machungwa, maembe.
Nakumbuka, nakumbuka.
Kwa hiyo kuona ukipita hivi unapitia kwa kama unatoka tao hivi taxi park ukipita hivi nakumbuka ilikuwa machungwa machungwa, Waganda walikuwa wanauza hapo.
Yeah.
By the way pia Waganda walikuwa wamesha hiyo hizo enzi bado Waganda walikuwa wengi.
Waganda nayo wameshika tu mpaka wa leo.
Kuanzia mwaka hiyo. Ukifika hivi hapo katikati kutoka kwa nini kwa maembe fruits unakuja kwa nyanya. Nyanya then pale kando hapo kwa Kabogo penye mjengo ghorofa pale ilikuwa waru sasa.
Nimekumbuka hata venye vibanda zilikuwa zimepangana.
Eh, alafu katikati hapa mboga, kuna mboga palikuwa wanauza mboga mboga mboga.
Ilikuwa imepangana. Kwanza walikuwa wamejenga vizuri vibanda.
Wasee wa miwa nayo walikuwa tu hapo social hall.
Social hall.
Hapo nayo ilikuwa tu ni miwa walikuwa tu wamepangana.
Siongola, mimi naweza kumbuka ni Siongola.
Eh. Songola naye alikuwa ameshika mbaya.
Jiko unakumbuka tu ilikuwa imejengwa ni kama ilikuwa like kuna stairs hivi alafu naika nyanya vibanda
Vibanda hizo.
Na hapo matope ilikuwa bana, lakini
hivi.
Eh, matope nayo ilikuwa hatari.
matope ilikuwa hapo hatari mbaya sana.
Wazee, hey, hiyo ni
Hiyo ni mwaka gani by the way? Hiyo soko
Yaani 2000
ma 90s to 2000s. Hiyo soko imekuwa tu kuanzia ma 90s huko ilikuwa tu.
2002. By the way, hiyo soko imetoka hapo mwaka gani?
Asa ilikuja ikaisha lini hiyo soko?
Ha? Ah, imetolewa sijui 2000 and ngapi?
94 or 5?
haiwezi fika 5.
2004 I think hapo tu around hapo ndio ilikuja ikatolewa.
2004 eh.
Sasa ndio wakahamishwa wakapelekwa chini huko
2004 wakapeleka huko chini.
Eh,
No man's land.
Penye tena pia tena wamewafukuza tena.
tena wakakuja wakawafukuza.
Sasa hiyo soko haiko. Bro.
Kuna changes mob.
Lakini hapo hiyo tao yote ilikuwa tu msituni msituni, ilikuwa msituni.
Eh, juu hapo ilikuwa tu msitu. Hata hakuna mwenye alikuwa anataka hata plot hapo ulikuwa unabembeleza mtu hataki.
Sasa nyuma Frank Mart, sasa nyuma Frank Mart hapo sasa
Nyuma Frankman sasa ilikuwa tu
Eh,
anyhow.
msituni.
msituni. Kwa imemea msitu kubwa.
Hiyo story trapper haiwezi jua.
Hiyo town ime nini?
Mimi nilikuwa naogopa kupotea. Natembea saa ngapi?
Ah, mimi nilikuwa nikipotea, nikishapotea naangalia hiyo nini itwaje? Hiyo mlingoti yenye iko pale kwa DC pale. Itwaje?
Hiyo
Hiyo booster.
Booster,
Hiyo booster.
booster hiyo mrefu kabisa.
hiyo booster.
Hiyo booster pia za kitambo nini?
Nikipotea tu
Ah, hiyo iliwekwa kitambo kama
booster ni
Kwa DC hapo.
tuko primary.
kitambo.
Hiyo ni ya kitambo.
Sisi tumeona hiyo booster ikiwekwa kuanzia msingi mpaka juu.
Bwana.
Eh.
Kama niko tu township hapa.
Sasa
Si booster hapo, hiyo ndio ilikuwa shortcut ya kwenda township. Tulikuwa tunapitia hapo.
eh
Ah.
Natoka Soko Posta, unaona penye county assembly iko.
Hapo mahali wameunda county
Mm.
Equity.
assembly hapo kuna kulikuwa na njia hapo.
Equity tuna cross hiyo ilikuwa ni njia inaenda straight mpaka kwa gate ya township.
Ah.
Njia ilikuwa hapo safi.
See, by the way, Equity kulikuwa na barabara.
Eh. Eh, hiyo ilikuwa ni barabara tu.
Hata
Hiyo imekuwaga juzi tu ni wame
wameblock around hiyo
Equity hiyo iko kuanga hata
block hapo
ya Equity before.
before Equity ikue.
eh.
Si ilikuwanga njia tulipitanga hapo tukienda township.
Ah.
Tulipitanga Soko Posta hapo, bwana changes ni mob.
Unajua iko imejengwa mwaka gani?
Nini hiyo?
Iko imejengwa mwaka gani?
Equity na tena imejengwa tu nikiona. Ni ma 2000s tu.
2000 ngapi?
Sijui ni 2000 ngapi, siwezi kumbuka the exact year, but imejengwa tu nikiona hivi. Si ni Ang'ang'a?
2005.
Eh, imejengwa tu nikiona hivi.
2005 hiyo kwanza ikaporomoka kwanza.
Hapo nilikuwa nishamaliza, nilimaliza hiyo class 8 nilikuwa nimemaliza 2 204. So Equity imejengwa tu kama naona hivi.
Kama uko high school.
Kama naona hivi. 205, 205 siku join. 205 siku join, so
Kulikuwa na ile one year yenye unakaa kwanza nje.
Ya kupumzika, ya kulala.
Yangu haikuwa ya wadi ya kupumzika. Acha tuseme ukweli.
School fees haikuwa.
Mbuyu alikuwa ameingia msituni. Kulipa do. Ukweli naye ni mzuri. Mimi ni mtu nimetoka kwa polygamy. Sasa venye nilimaliza manzee, Mbuyu missing na Mbuyu wangu alikuwa doc. I think polygamy huko sijui venye alienda Bijuu alimfanyia ni after kuretire. Juu alitoka hapa akisema anaenda kuchukua vitu zake. Walikuwa wamempatia nafasi. Unaona penye ofisi ya governor iko, kulikuwa na clinic hapo nyuma. Hizo wakati. The same building hiyo, lakini huko kando kulikuwa na clinic fulani ya mabati. Daktari alikuwa anaitwa Dr.
Sikumbuki.
Malava. Ndiye alikuwa mwenyewe clinic.
Sikumbuki.
Sasa Malava venye alikuwa msick. Kuja kwa msick, malaria kubwa hii, aligonjeka kwa miaka mingi sana. Ikafika mahali so ikamlemea, na mbuyu wangu ndiye alikuwa best yake juu wote walikuwa madoka. Akamwambia, bana mzee Masinde, wewe ndio mtu naaminia na kuachia hii clinic kwa mkono yako. Sababu najua pia unakaribia kuretire, nataka uendeleze hii clinic, usiiache. Mzee akachukua pia majukumu. Venye mzee aliretire tu hivi, akasema acha akimbie Ocha BG, alete tools zake za job juu alikuwa ana buy pia vitu zake. Venye alienda from the year 2001 mpaka saa hizi venye tunakunywa hizi majuice, hajai kanyaga hapa tena. But nampenda na Dani alirogwa. Polygamy bro. Hiyo ni kitu yenye iko.
Nakufeel bro, nakufeel bro.
So Simbu yote alikuwa anatupenda, nampenda, but hii kitu hata madhangu ashainiambia. Aliniambia, manzee, msiai weka hatred yoyote kwa mbuyu wenu. Mbuyu wenu alikuwa anawapenda sana. Alikuwa msee poa, doc mzuri. But ni kama I think venye alienda huko kuna venye alichanganywa. Juu huko pia kulikuwa tuna story fulani ABCD, but familia zinakuanga hivyo. Nadhani wenye wamekulia kwa polygamy wanaelewa.
By
So mpaka wa leo. Na hiyo clinic ikaendanga tu hivyo.
Usilie, usilie.
Sitalia. Hiyo clinic iliendanga tu hivyo, ilienda hivyo, hakuna mwenye alikuja sasa kuirun. Na sasa baadaye venye vitu za makaunti, I think hiyo wakati ilikuwa bado kwa municipal.
Eh.
Walikuja kuibomoanga baadaye.
Mkati ya mea. Mea si ndo alikuwa kama governor.
Mamea, yeah. So ilikuja ikabomolewa baadaye. But kama imekaa muda mrefu sana. So Busia bwana, Busia imechange. Busia imechange sana.